Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Lillahi hamdan kathira kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar ash-shafi'ul mushafi'i fil mahshar sallallahu ala sayyidina Muhammadin rahmatillahi lil alamin wa miskil khitami lisairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi cha Mwenyezi Mungu mtume wetu Muhammad, kama kawaida huwa nasema maudhui huwa siipangi, maudhui huwa inakuja kutokana na tukio. Nikifika hapa hadharani, basi tukio litakalotuka ndilo litakalotengeneza maudhui. Sasa tukio la leo ni la msemaji aliyepita, mwanangu Hussein. Nilifanya safari na marehemu mufti wa Tanzania, marehemu Isa bin Shaban Simba, Shinyanga, Mwanza na Musoma. Tulipofika Musoma, baba yake Huseni ndiyo katibu wa msikiti wa Ijumaa pale Musoma mjini. Katika mazungumzo akanambia, bwana, kuna mwanao Huseni yuko Tabora, namba yake ya simu hii hapa, ukifika mtafute na mimi nitamwambia Tabora kuna baba yako anaitwa Zaid Makubuli Zaid, kajitu kadogodogo tu hivi. Sasa kwa nini namtaja mufti? Pana matukio makubwa matatu ambayo sitoyasahau katika maisha yangu. Kwanza, nimepata mwana na mwana mwenyewe mwema. Alipokuja akanitafuta akaambia, shekhe, mimi nakufahamu kwa sababu naswalia hapa msikiti wa Ijumaa na wewe ndiye unayetoa mawaidha hapa katika msikiti wa Ijumaa. Kwa hiyo nimeambiwa na baba wewe ni baba yangu. Nikaambia uzuri, lakini kadogodogo tu hivi. Akasema baba. Akishakuwa baba yako ni nani? Sawa sawa ukiwa na mama alafu kapenda Serengeti Boys, usianze kulalamika, huyu mama naye hana akili, anakwenda kukang'ang'ania kale ka Serengeti Boys ndo kani ndo kapenda huyo, ndo baba yako, shika adabu yako. Dhahiri eh? Kwa hiyo Huseni akaja, na alhamdulillah katika watoto wa Tabora ambao ninawatuma saa yoyote hata saa 8 usiku, Huseni, Huseni na baba, sio madhali yeye kashatoka ndevu, basi na mitu ndevu twangu tu kama kiwashawasha avimbe, anarudi chini. Namshukuru kwa hilo na Mungu amlipe aendelee kuwa hivyo. Maana watoto wa sasa mtihani, ukimwambia kaa anasimama, ukimwambia simama anakaa. Mtihani, wanatakiwa kuombewa dua sana watoto wa sasa. Balaa kubwa limeshuka duniani. Kwa hiyo tulipokuwa Shinyanga, ndio nawaambia nataka nitengeneze maudhui kulingana na hadhara.
Na Hussein ndo amekuja kufanya hadhara hii maudhui iende hapo. Kufika pale nikazungumza. Tabora nadharaulika, lakini si unajua kwamba hakuna nabii anayekubalika kwao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pale Maka, wale watu wa Maka walikuwa wanamwambia nini? Wewe malaya tu, wewe njaa tu, wewe nini? Tumekuja kumkubali mtume watu wa mbali, sawa eh? Lakini wenyewe wenye ndugu yao dhahabu waloipata hawakujua thamani yake. Wengine paka mtume anakufa bado makafiri katika mji wa Maka. Bahati iliyoje kwa sisi kumjua mtume. Huko ndo nitakwenda huko. Pale Shinyanga nikatoa mawaidha amama almufti marhum. Siku moja nilikuwa ninapiga piga vitu hapa, nikawa nawataja marhuma marhuma, watu wa comment mmoja akanirekebisha akasema, shekhe, haiitwi marhuma, inaitwa marhum. Nikashukuru, nikasema nilikuwa ninatafuta tu hivi vitu. Wewe utakwenda kunifundisha marhuma na marhum mie? Sio sana, lakini balagha imo, mustalah alhadithi imo, usuli alfiqhi imo, sawa sawa, nahau imo, wa haluma jara min alulumi alquraniya walhadithia wallughawiyya. Kwa hiyo tunaweza tukaenda tukapiga kibalagha balagha mtindo mmoja, tukaanza na zile alama tutashbihi, yankasimu ala arba'ati aksami. Sasa huko tuache, manake siku hizi watu ndio wanakimbilia huko. Ukigusa tu balagha unayo nayo. Maana mlango unataka kufungwa ukitaka kulala. Imekuwa hakuna neno balagha, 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 balagha ndo nini? Basi ni kuingia tu mle, na ukiwa hujui kasome. Umeiona habari hiyo eh? Basi pale mbele ya Mufti Isa bin Shaban Simba, chuma cha pua, East and Central Africa. Wacha mchezo bwana, Mungu kaondoa watu. Baada ya kupiga mawaidha swala ya Ijumaa, Mufti ananambia pita mbele utuswalishe. Matukio makubwa ambayo sitoyasahau katika maisha yangu. Na shehe wa mkoa Ismail ambaye alikuwa kaimu mufti yuko pale. Nikasema mimi zaidi leo ninapita mbele Shinyanga kumswalisha mufti na kaimu wake mie. Manake sisi tulisoma kwa shida sana. Kama nilivyowaambia jana, ile maudhui nitaigusa, muda umekwenda, ile tutaitafutia utaratibu ili uke kwa namna yake. Sisi tumepata tabu katika kusoma. Yuko mtu mmoja aliniambia, shekhe, ile dua unasomaje? Nikaambia tuma swadaka. Akasema, shekhe, unauza Qur'ani? Nikaambia siuzi, ila mimi nimenunua. Kila mwisho wa mwezi lazima upeleke swadaka kwa ustadhi wako, sawa? Alafu sie tumesoma kwa kupigwa, na usomaji wetu ulikuwa wa matatizo, maana viko vitu vingine tulikuwa tunasoma hata ukisikiliza sio Qur'ani, kama majini hivi. Alfeta a ala mshede feta la ala. Hiyo habari unaijua wewe? Dal kisiradi di nunshede kisirani dini yes kinei dini. Sasa tulikuwa tunasoma na watoto wengine mpaka analala na kulala. Alfata teni alif kisira teni alifu za meten. Kaidatul Baghdadiya, kanuni ya watu wa Baghdadi, ndio wamekuja kutengeneza Qur'ani. Leo tuna balagha, tuna mantiki, tuna maani, tuna sarfa, tuna usuli alfiqhi, ala laqali mutawassitu baina baina. Hatujui sana wala si wajinga sana. Sasa wala usije ukategemea kwamba kimustalaha tutakwenda huko huko Chama na Mogela, ndo mtindo wake. Tutakwenda kiistilahi. Ukienda kwenye tiba la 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 la, huko usiende maalimu huko. Isikilize habari ya Mufti Simba Isa bin Shaban Simba, wanamjua watu wa dunia. Ananiambia tunarudi, ananiacha Nzega, ananiambia kuna vitu unatakiwa ujaziwe, nitakupeleka kwa Gaddafi miaka 3.
Uende ukatengeneze mambo zaidi ya haya ulionayo. Anakwenda Dar es Salaam anakufa, inna lillahi wa inna ilaihi. Mwenyezi Mungu amrehemu. Na ndivyo ilikuwa kwa shekhe wangu Salala Abdallah Ali. Kanipiga piga vitu mashallah taala. Mwisho tunasoma tiriyaku nafiu min al-a'ma. Ananiambia zaidi ninakufa. Nikamwambia shekhe, na wewe umezidi, kila siku nakufa nakufa. Kumbe ukiwa mwema unajua kifo chako kabla ya siku 40. Kajua shekhe anaondoka. Tata mufti ananiambia bwana nakwenda lakini sijui kama tutaonana, basi tukionana haya. Anakwenda kwenye siku, kanichukua mwezi mzima. Sasa hebu angalia kajitu kama mimi maskini dhaifu maskini, baba yangu anauza nyama tu pale sokoni, mama yangu mchoma vitumbua. Umaskini wakati mwingine raha ajabu, lakini umaskini mbaya tutaona mbele. Usiombe kuwa maskini. Maskini anakufuru saa yoyote. Kwa hiyo nikapita mbele nikaswalisha, nyuma yangu yuko Mufti Isa bin Shaban Simba, Mwenyezi Mungu amwele radhi, na shekhe wa mkoa wa Shinyanga Shekhe Ismaili Makusanya. Nikapita mbele nikapiga mimi vyombo. Namshukuru yule shekhe, alikuwa ni mkweli. Tumemaliza pale, tumeondoka, tuko nyumbani. Akanambia Qur'ani yako kidogo ina tabu. Moja kwa moja hivi. Na mimi ndo nilikuwa nina ghani ajabu. Mwenyewe nalaza na shingo namna hii. Wadhuha wal-laili idha saja ma wadaka rabbuka wama qala. Ananisikilia anambia kalkala zako haziko vizuri, ikhfa zako kazitengeneze. Umeona idghamu, sio? Umeelewa habari hizo? Nikarudi bwana, kwani kuna tabu gani? Hela zikiwa benki za kwako zina tabu kwenda kuzitoa? Nikawafuata wenye maarifa yao, hebu nionyesheni midal fetada da la mshede kisirali dali. Nyinyi mnasomaje sasa? Siku hizi mambo yabadilika bwana, lazima uzijue hata herufi zenyewe, shamsia, kamaria, sawa sawa, eh? Ndo utaisoma Qur'ani vizuri, na Qur'ani inatakiwa isomwe vizuri, sio usome unavyotaka. Nikaja hapa nikakaa, na mimi uzuri wangu, hata kama mtoto na miaka 7 akiwa na ilmu na kwenda kusoma. Sheikh Mbega ninamzidi zaidi ya miaka 10 na, lakini nikiwa mbele yake nakaa nasoma, ananisomesha. Sasa tunarudi kwa mufti. Hapa ndo nataka niwaambie wale waliouliza, je, mtu akiwa mbali akisomewa dua inakubali? Bwana mmoja katoka Shinyanga kaja hapa. Ushuhuda sisi huwa hatupendi kutoa mambo ya ushuhuda. Sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutoa ushuhuda ni kuuza sura. Kwani unafikiri sisi hatuwezi kumwambia mtu jifanye kilema alafu ukija hapa aje anafanya namna hii, akimaliza kakimbia, alafu unasema huyo la ilaha illallah? Dini ya Uislamu na uongo vitu mbali mbali. Sisi tunapiga vitu tu, ukifanikiwa ahlan wa sahlan, haukufanikiwa ahlan wa sahlan. Bas yule bwana yuko hapa, akampigia simu mufti, yuko Dar es Salaam, akamwambia shekhe, mke wangu kapata mtihani mkubwa sana, anafukuzwa kazi siku yoyote ndani ya siku 7, na wako karibuni maafisa kama 10 hivi. Akamwambia we uko wapi? Akaambia nipo Tabora. Kamtafute mtu mmoja anaitwa Zaidi Makubuli, kajitu tu hivi dhaifu dhaifu, kanyonge nyonge, wala huwezi kuamini. Wengine wanakaona muhuni tu huyu, tunamuona alikuwa pale mnarani bwana huyu, ndo niende kwake. Wale akanijia yule bwana akasema, bwana, nimeambiwa na Mufti Isa bin Shaban Simba, Gogol Bari, vyuma hivyo vya pua vinajulikana. Nimeambiwa nije kwako, mke wangu ana matatizo, anafukuzwa kazi, naye alikuwa ni bosi, na bosi wake wa juu, nisitaje vyeo, ni hatari nikitaja vyeo. Bosi wake wa juu ndo kachachamani, lazima wafukuzwe kazi. Kwenye mahesabu yao inaonekana wamekula shoti zaidi ya bilioni 1 and something.
Hana pa kukimbilia, kaona akimbilie kwa nani? Kwa shekhe. Sasa yeye alitegemea kwamba mufti atamsaidia, akamwambia mtafute huyo, mwambie mambo yako yote. Alivyokuja akanambia, bwana, mimi nimeishi, baba yangu aliishi vizuri na marehemu mufti, kwa hiyo akaniambia nije kwako, shida yangu kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Akasema mbona mambo makubwa sana haya, mimi nitayaweza ya Rabbi, mufti ananipa kazi mimi. Nikasema lakini sio yeye, imetoka wapi? Kwa Allah. Nikamwambia basi uzuri, kachukue mbuzi watatu watakuwa kafara. Ana nguvu na hizi kafara zimo na zinakubalika, uwe hujui tu. Anachinjwa mbuzi kwa shida fulani, sio kwa mizimu. Hata mwezi wa Ramadhani mchana, Mwenyezi Mungu, ninatoa swadaka yangu hii kwa maradhi nilionayo, niponye. Hii ni swadaka, inajuzu. Mmefahamu hiyo habari eh? Sio unachinja mbuzi huyu kwa ajili ya marehemu baba yangu na mjomba wangu. Hiyo haimo. Nikakaa nikamwelekea anayestahili kuelekewa, Rabbul Izza, uduuni fastajibu lakum. Vikapigwa vitu pale, alafu utafikiri mchezo tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ndio hivyo hivyo tu, hakuna Qur'ani mpya wala mtume mpya. Maneno ni yale yale, inategemea utayatumia namna gani. Lakini ili ufanikiwe katika dua, mambo matatu muhimu. Uwe umekaa vizuri na baba yako na mama yako. Kama ulikushawahi kukosea kwa baba yako na mama yako, dua kwako kujibiwa mtihani. La pili, usiwe dhulma. Lakini la tatu, tahadhari na wanawake. Maana yake usizini ukiwa unaomba dua. Na sisi wengi wasoma dua mahala ambapo tunakwama kwa wanawake, na sio hivi hivi, kwa sababu wanawake ni mtihani. Anakuja mwanamke kuja kusomewa dua, kwanza alivovaa tu kama jini, ananukia ajabu, alafu kavaa kabaibui, kale kabaibui kakabana mpaka namba 8 inaonekana. Sasa shekhe, unakuwa unasoma vitabu viwili, Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja al-kasri ya ghauthahu bismillahi wa bihi badina wala abdina ghaira. Hii dua itafika hii. Mkiwa mnakuja mwe mnakuja uzuri bwana. Sisi wanaume tuna roho. Sasa mara tu sasa huyu si alikuwa anamsomea somea dua Mbona tena anataka kumuoa? Hawa wasoma dua hawa. Msiwe mnaenda, nyie wenyewe ndio mnatuchokoza mahali. Mmeelewa? Basi alhamdulillah ikafanywa dua kabla ya siku 7. Bosi wake mkubwa anamwita ofisini, anajua leo ndo ninakwenda kufukuzwa kazi. Kufika ofisini walikuwa wanawake wote. Anaambia, bwana, sisi ni wanawake. Mimi ninajua hawa wanaume walikudanganya tu, ndio maana hizi hela zimepotea potea. Sasa nimekusamehe, lakini hebu nieleze ilikuwaje. Usiwe na wasiwasi, we kazini utabaki. Makubaliano yetu ilikuwa ni 450,000. Huwezi kwenda peponi bila kufa. Mwingine anakuja kusomewa dua, anakuja na 5,000. Nitakusomea 5,000. Al-Fatiha. Habari zimekwisha. Maalim, kusoma kunaumiza. Tunatumia nguvu, tunatumia power. Lakini mtu anakuja kwa mara ya kwanza tu, shekhe, nataka dua. Naam. Anaweka namna hii 100,000. Ya Allah, unaporomokaje? Zote zile kuanzia hizi alizokuwa akizisoma hapa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina. Unakwenda kwa Musa, dua aliyoisoma akapiga bahari ikafunguka. Unakwenda kwa Yusuf alosoma dua akiwa jela akatolewa. Unapita kwa mitume tu, unaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowasomea wale waliotaka kumuua wakalala, akapita mbele yao na akawamwagia mchanga. Alafu ukiambiwa dua yenyewe jasho itakutoka. Na shekhe kama atakusomea hiyo, unaweza kumwambia nirudishie hela zangu. Kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falak, kul a'udhu birabbin nas. Hakuzidisha Mtume. Sasa sisi watu huwa wanataka ukimsomea dua usome, Hanushi, dubranushi, hamtushi, swatushi, na manake unamtisha mpaka mangine hayamo hata Kiibrania. Bwana, unaweka mpaka Kigiriki. Asto tiagine, asto kala, tiagine filo, yanahusiana nini? Dhahiri Akasamehewa, habari zikawa zimefanyaje? Zimekwisha. Tumekaa, akaja Mufti Tabora, dua zinajibiwa alhamdulillah, na hatukuanza leo. Sasa toka Mufti yupo, na kuna vitu alhamdulillah alinipa. Sikukaa naye muda mrefu, lakini viko vitu marehemu Mufti ameniachia, alhamdulillah. Mungu amfanyie wepesi huko aliko katika kabri yake. Vingine ni vya hatari, tuone hivi hivi kama wajinga wajinga, lakini sio mchezo. Mtoto wa kaka yake akapatwa na majini hapa. Alipokuja wale wakang'ang'ania, nisitaje majina ya watu, lakini ni jirani tu hapa hapa mtaa huu mbele kule, nikitaja majina itakuwa si vizuri. Mtoto wa kaka yake wakamng'ang'ania. Yule mtoto anang'ang'ania, oh, baba mkubwa, baba mdogo, mimi majini si mashetani nini ananisumbua, kwa hiyo sasa mama amesema unifanyie dua. Akasema hapa yuko yule Zaidi Yupo. Sasa yeye yupo, basi yule atakusaidieni. Wale wakasema huyu Zaidi Makuburi Basi bora tuaje huko huko Dar es Salaam. Akaambia hakuna kuja Dar es Salaam, nimewaambia nendeni. Akanambia we bwana shughulika na huyu, gharama niambie. Sasa ninamwambiaje Mufti? Kafika Dar es Salaam, akanambia we bwana, mbona hujasema bei? Nikamwambia shekhe, pamoja na vifaa na nini naweza kufika kama 200,000 hivi. Mimi mwenyewe hapo ndo natetemeka. Akasema 200,000 ndogo hizo bwana, basi nitatuma 3, lakini fanya kazi, huyo ni mtoto wa kaka yangu huyo. Nikamwambia sawa Mufti. Akaagizwa mtu mmoja BAKWATA makao makuu pale. Wengine wanadharau dharau watu wa bara huko, tuona kama washamba sana, hatukusoma, hatujui, lakini si vizuri. La yasharu qaumu min qaumi asa an yakuna khaira minkum, watu fulani wasiwadharau watu wengine, inawezekana wale wanaodharauliwa wakawa bora zaidi ya nyie mnaodharau. Yule bwana kaambiwa mpigie huyu umtumie pesa, akanipigia, wewe ndo Zaidi Makuburi? Nikamwambia ndo mimi ndugu yangu, ndo mimi baba, nimeambiwa na Mufti nikutumie hela, utanipigia simu baadaye. Haya, kakata. Piga simu hapokei, piga simu hapokei, piga simu hapokei, tuma message hamna kitu, tuma message hamna kitu. OCD akikukorofisha panda kwa RPC. Kaambia we si OCD tu we, subiri sasa nakwenda kwa RPC mkoani. Nikanyanyua. Mufti, naam, unasemaje? Yule bwana nimempigia simu, nimemwandikia message, hanijibu wala simu hapokei, na kazi inatakiwa kuanza saa 5. Hizi kazi zina taratibu zake, masaa yana maana zake. Akasema subiri. Akamnyanyukia yule bwana, akamwambia wewe nini wewe, kwa nini hujatuma? Akamfokea kweli kweli na kutaka kumuondoa katika kile kitengo. Baadaye ananipigia simu, sasa bwana wewe mbona umekwenda kunichongea? Na kama sikukuchongea umeyataka mwenyewe, wewe umenidharau, huwezi kujua hayo mambo yalikuwa yanatakiwa, sio hela napewa za bure, hela za kazi. Alhamdulillah, Mungu akafanyaje? Akasaidia, nikamtibu yule binti. Hebu fikiria mtu kama Isa bin Shabani Simba anakukabidhi kazi, kakuamini kiasi gani? Ana watu wangapi Tanzania nzima na Afrika? Lakini kajitu dhaifu. Na ndivyo ilivyo, sisi wanyonge bwana, umevaa yebo yebo, kanzu yenyewe ndio hivyo hivyo, kama umekalia futari, kofia kama imeliwa na panya. Hata ukitajiwa bei utaki. Wewe unataka 5,000, 10,000. Kuna maisha 5,000 na 10,000? Hakuna hayo maisha. Jipange unapotaka kutibiwa. Hata tukija hapa unajipanga. Kwa hiyo nimalizie sasa. Nimechukua karibu sijui 2 GB nani muda mrefu. Hapana, twende kidogo tu.
Inshallah siku zipo tutamaliza. Nimalizie baada ya maudhui mwanangu Huseni kuniwekea mbele hapo, na hiyo ndo habari ya mufti. Tulikwenda mahala mmoja, kuna bwana mmoja alitoa kiwanja cha msikiti Mugumu kule Musoma. Yule bwana alipotoa kiwanja cha msikiti kule, kulikuwa porini kama vile Ipuli kule. Baadaye Waislamu wakajenga msikiti na ile kiwanja ikawa eneo lao. Baadaye kukawa mjini, kukawa na thamani, kukawa na mali. Yule bwana akarudi akasema, jamani, niliwapeni kiwanja kikubwa sana. Sasa mi naona tukate hapa na mi nichukue. Imamu akamwambia, tena imamu mwenyewe hapa hapa Tabora. Imamu akamwambia haiwezekani mahali. We ulikushatupa basi. Ikawa vita ya mama nitazamie. Tumefika na mufti pale, wakamueleza habari hiyo. Sasa ile bwana linajivuna kwa kila kitu, uchawi, fedha, sijui nini. Akaambia nyie mnababaika nini? Fanyeni hivi. Hapo sasa ndo hatutoi hizo. Huwezi ukapata kila kitu maalim. Hata sokoni ukienda si unanunua kwa kiasi chako. Mimi ndo ninalia humo humo, alafu leo nikaibwage hadharani. Mtakuja. Umeiona habari hiyo eh? Nikachukua hiyo kwa mufti. Hata mpangaji ndani ya nyumba kama hataki kutoka maalim, wala usipate tabu. Inapigwa hiyo mpaka jioni, atakwambia bwana mimi naondoka. Humu sijui kama mnafuga majini sijui nini namna gani. Nyumba gani ya namna hii? Siku zote ilikuwa nzuri. Wakina mama, leo ninakuombeeni swadaka kutoka nje ya nchi. Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, Ubelgiji, Omani pamoja na Kenya na Uganda, ambao ni mshukuru sana Said bin Zuberi. Na hili ndio linawauma sana watu. Ukimsifu huyu kijana, watu wengine wanatamani roho itoke. Kila mtu apewe haki yake. Said Zuberi ndo aloniita hapa, nika send message to the people in the world, ndo wakareceive wale. Leo wananitumia ujumbe, mtu analipa pesa yake, yuko Ujerumani, hanijui simjui, ananambia pesa hiyo shekhe. Mwingine binti tena kaficha, sijui yuko nchi gani. Jana kanitumia shilingi 50,000. Alhamdulillahi rabbil alamina. Nikiingia sokoni lazima washike adabu wale. Wakikuona shekhe si wanakudharau. Epo bei gani? Anajibu huku anaangalia juu. 1000, naambia tia 10. Lazima achangamke hapo hapo. Dhahiri eh? Sisi hatuna pesa lakini tuna watu. Nyinyi si wa kutoa swadaka. Hii swadaka hapa mloleta 200 200. Hata kidogo. Tuwaambie wale watu na tunao. Wengine nimewapata kulingana na haya baada ya kuwa wanapokea. Dua zinajibiwa popote utakapokuwa. Sasa kuna namba ya mkurugenzi na kuna namba ya shekhe. Namba ya shekhe 0754 33 10 85. Na tumekushapokea. Jana nimeongea, kuna mtu ameahidi kutoa dola 100, 240,000. Kwa hiyo na wengine watatoa. Nyinyi mlioko Ulaya, mlioko Arabuni, wafuturisheni hawa watu wa Tabora, hawa kina mama wacha Mungu. Toka saa 3 asubuhi wanamtaja Mungu. TANESCO. Habari imekwisha eh? Betri eh? Haya, niendelee. Niendelee na hii eh? Aha. Kule Ujerumani na ameahidi kwamba yeye atashughulika, tunaweza kupata mboga ya kutosha katika Idi. Tena sio ile ya kwenda kupanga foleni. Hapa hapa na mimi nitaleta. Lakini utaratibu wangu mimi, kazi yangu kusema kweli. Ikitumwa dola 100 wapelekee wale wakale, sileti 100 yote. Mimi sinasema kweli bwana. Nachukua 20 mfukoni, 80 naleta hapa, na nikifika nawaambia tumetumiwa dola 100, 20 kachukua nani? Sasa itakuwa shekhe unarudi nyumbani hoi taabani.
Mke wangu anasema namna gani? Ukasema nimewagawia. Utapigwa vibao wewe. Umewagawia na wewe lazima chukua fungu lako. Lakini kule Ugiriki yuko mtu anaitwa Omari Milala. Hawa ni watu ambao tayari wako tayari. Amerika yuko Amina. Sawa sawa, wacha Mungu, watu wazuri hao. Pale Uingereza ndo pamejaa. Wako kina Mahsen Sharif, wako kina Mansuri Marjebi, wako kina Abedi Kasanga, wamejaa, wamejaa, wamejaa. Kwa hiyo ni lazima tuwaeleze wao watume zile sadaka zao ili hawa watu wastafidi. Kuna watu wanafuturu hapa ugali kwa dagaa, na wakati wao wameneemeshwa. Tunaomba neema mlizopewa mzirejeshe, na huku ndo kwenu. Na Waislamu wengine wowote, kituo hichi angalia, panataka singboard hapa, panataka mataa. Lazima tuombe misaada. Ikija basi iweze kufanya mambo ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wale tuliowafanyia dua wakafanikiwa, wafanye haraka kutuletea sadaka hizo ili tuweze kujikimu. Mmemwona Alhabibi Dr. Sule ameingia hapa, maana kaja Kiislamu, kaja ndani ya gari, gari ya kisasa, gari nzuri, amevaa vizuri, ananukia ajabu. Ndo shekhe anatakiwa awe hivyo. Sasa unateremka tu, unaambiwa ndo Sule yule, kofia kama imeliwa na panya, kanzu kama ulikalia futari, umevaa yebo yebo, ndo sasa ndo Sule mwenyewe huyo. Ah, tumeibiwa. Umeiona habari hiyo eh? Na kwenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kuna zawadi mtu anajiandaa, kama mtoto anataka kuolewa au mtihani amefanya amefaulu. Mtume Muhammad kuna zawadi kapewa na Mungu, hakuna kama Qur'ani. Na huu mwezi wa Ramadhani ambao unapatikana ndani ya Qur'ani. Kama Waislamu tuna cha kujivunia, hakuna kama mwezi wa Ramadhani. Shaharu Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Al-ijazu alqur'ani mutaraddida, miujiza ya Qur'ani ni yenye kujirejea rejea. Angalia muujiza wa kwanza wa Mtume kuthibitisha kwamba Qur'ani sio kitu cha kuchezea. Yuko Maka, Waislamu wamezidiwa katika mji wa Maka, wanapigwa, wanatukanwa, wanadharauliwa, mpaka kuuziwa hawauziwi. Cha kwanza, Mtume hajatoka nje ya Maka, lakini amani alijua iko Afrika. Anawaambia maswahaba wake, nendeni Afrika, katika mji mmoja unaitwa Ethiopia, mtamkuta mfalme anaitwa Najashi, mfalme ambaye hadhulumu, mfalme ambaye anasema kweli. Aya, hebu niambie, Mtume kajuaje habari za Ethiopia? Ye yuko Maka, na zamani kulikuwa hakuna ndege. Kutoka Maka mpaka Ethiopia ingemchukua zaidi ya miezi 8 au 6, lakini anazijua habari za wapi? Za Afrika. Sisi tuna haki kwa Mtume zaidi kuliko wenyewe waliopewa Mtume pale kwa rangi yao, kwa sababu Mtume kajua ukitaka amani nenda wapi. Ndio maana hata hii nchi kule panaitwa Darusalami. Hizi poti zote walikuwa wizi, mpaka Cairo huko wote wizi, lakini wasafiri waliokuwa wanakuja katika nchi za Afrika, Dar es Salaam peke yake ndo palikuwa na amani. Ndo maana ya kuitwa Darusalami, nyumba ya amani. Ukiacha mzigo wako unaukuta hapo hapo. Sasa hivi pamebadilika, sio Dar es Salaam ile Darusalami ile, hii ni Dar es Salaam. Sasa ndugu zangu, huo ni muujiza unajitosheleza wa Qur'ani. Hebu angalia mambo kama hayo yanapatikana, lakini iko miujiza mingi ndani ya Qur'ani. Siku moja tulikuwa tumekwenda kumzika marehemu baba yake na Sheikh Jumanne hapo Manoleo hapo. Kwenye Qur'ani nimekushaona Maneno ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama naha anhu fantahuhu, anayokufundisheni Mtume chukueni, anayokukatazeni acheni. Moja kati ya mambo wadhkurullaha kathira, ni kumtaja sana Mungu. Mi huwa navuta sana tasbihi ya Allah ya Allah, tena kaeleza ndani ya Qur'ani, uduullaha au ud'u rahmani. Ukitaka kumwomba Mungu muombe kwa jina la Allah au kwa jina la Rahmani. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahman ya Rahim. Kila siku ndo kazi yangu. Nikapangiwa kutoa mawaidha, mashekhe wamekaa pale, yuko na Shekhe Mbega, shekhe wangu pale. Sasa niliposimama kuanza kutoa mawaidha, kuna ndege alikuwa juu ya mti. Kila mimi nikisema naye anasema, akawa anatucontradict yule ndege. Nikamwambia tu, wewe, panasemwa maneno ya Mungu na Mtume, nyamaza. Shekhe Jumanne huyo hapo. Hatuuzi sura tu bwana, lakini vitu alalakali. Yule ndege alinyamaza mpaka namaliza kutoa mawaidha. Tunamaliza, babu mmoja ananiambia hata we mchawi. Nikamwambia sina uchawi wowote. Yule nimemwambia tu wa makaru wa makarallahu wallahu khairum makirina. Tulijul laili fi nahara wa tulijun nahara fi laili. Tulijul hayy minal mayit wa tulijul mayita minal hayy. Bas. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim ta'iran ababil tarmihim tarmihim tarmihim. Alinyamaza. Sasa kina mama, muda umekwenda sana na tumempata au hayachoshi haya. Sisi tulipita kwenye siasa, si mmeambiwa? Na siasa bwana, ukiona umekubalika kwenye siasa, kwenye dini ndo kabisa. Manake kule si kuna mseto. Hapa wote si Waislamu. Hata nikisema uongo maneno mengine utagunia tu chini, hiyo sio. Lakini kule kwenye siasa unapambana na wote wale. Lakini wewe kwenda kuwatongoza watu 12,000 alafu wanakukubalia wote, unafanya.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.